Lazima tuchukue kwa uzito sana na kwa kiwango kinachostahili. Naomba tu mtusapoti kwenye hilo. Amen. Naomba mtusapoti kwenye hilo kanisa, kwa sababu najua hatuwezi kuingia kwenye maombi watu wote kwa mara moja tukalipa gharama inayotakiwa au tukaomba kwa kiasi kile kinachotakiwa.
The rock and water will come out of it, that is, the people may drink.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia.
Hili jambo lilitokea katika Israeli,
This is what happened in Israel.
na kilichofanyika ndicho kinachotupa sisi funzo leo.
And what was done is what gives the message today.
Musa na baadhi ya watu walipanda kwenye mlima kuomba,
Moses and some of people went on mountain to pray.
na Joshua na watu wengine walikwenda kupigana vita.
And Joshua with other people went to fight war.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunapoanza mwezi wa kwanza kama hivi katika mwaka,
When we start the month of January in the year,
umetangaza vita.
we have declared war.
Na katika Biblia mara nyingi vita nyingi zilikuwa zinaanza mwanzoni mwa mwaka.
And in the Bible, many wars were starting in the beginning of the year.
Inapofika mwezi wa kwanza watu walikuwa kwenye maandalizi ya vita.
And when it is in the beginning of the year, it is the preparation for war.
Kwa hiyo mipango na mikakati ilikuwa ni kushinda vita.
And the plans and tactics was to conquer war.
Kwa hiyo kila jeshi au kila kundi au kila nchi lazima ikae iweke mipango kwa ajili ya kwenda kupigana vitani.
Every nation and every troops might plan to go to fight.
Sasa siri ya ushindi wa Israeli
And the secret of Israel to conquer,
inaanzia kwenye maombi.
it starts in prayer.
Kwa hiyo Musa sasa amepewa mpango mzima wa namna watakavyoshinda vita.
And now Moses has given a whole plan on how they will conquer the world.
Sasa Musa na wenzake ndio wanakwenda juu ya mlima kwenye maombi.
And Moses with his Pharaoh are who went on mountain for prayer.
Joshua na wengine sasa wanakwenda mbele ya uso wa vita.
And Joshua with the rest went to fight the war.
Maisha ni vita.
Life is war.
Amen.
Amen.
Maisha unayoyaishi ni vita.
The life you live is war.
Katika kila hatua ambayo unataka kuiendea,
To every step which you're heading,
lazima uwe na mipango na mikakati ya vita.
you might have plans and tactics for war.
Tofauti tu ni kwamba vita vyetu sisi ni vya kiroho,
The difference is our war is in spiritual.
lakini maandiko yanakubaliana bado tuko kwenye vita.
But the Bible agreed that we are till to war.
Ni namna tu imebadilika, lakini tuko kwenye vita.
It is the way has changed, but we are until to the war.
Ukisoma kwenye Wakorinto wa pili
When you read second book of Corinthians,
sura ile ya 10 mstari wa 3.
second book of Corinthians chapter 10 verse 13, the Bible says, "We, however, will not boast beyond measure, but within the limits,"
Yes. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3
from verse 3.
from verse 3.
For thou We walk in the flesh,
For though we walk in the flesh,
we do not war according to the flesh.
do not walk according to the flesh.
For the weapons of our warfare
Yes, our weapons.
are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, cast down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God.
Yes.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Kwa hiyo vita vipo.
So the war is there.
Amen. Vita vipo.
The war is there.
Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso pia sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12.
Ephesians 6 verse 10 to 12. The Bible says, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Yes. Yes.
Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Sawa.
For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places."
Yes. Yes. Halafu
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
sawa.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana yake kushindana kwetu sio kama ile ya zamani ya kuuana kimwili.
Our wrestle is not in flesh and blood,
Ila
bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
yes, juu ya mamlaka
against principalities,
wafalume wenye mamlaka, wakuu wa giza.
rulers, and wickedness.
Sasa hii ina maana gani?
What does it mean?
Hii ina maana kwamba
It means that
kuna nguvu inayofanya kazi katika ulimwengu huu ili kukuzuia wewe usifanikiwe.
there is a power which operates in this world so that to restrict you not to prosper.
Nguvu inayofanya kazi ili kukurudisha wewe nyuma.
The power which operates to restrict you not to prosper.
Kuna nguvu mbili.
There are two power.
Kuna baraka na kuna laana.
There are blessings and curses.
Baraka ni nguvu inayokusukuma kwenda juu.
Blessings is a power which push you to go higher.
Laana ni nguvu pia
And the curse also is a power
inayokurudisha chini.
which restricts you to go ahead.
Kwa hiyo kuna vita kati ya hizi nguvu mbili,
So there are war between this kind of powers.
nguvu ya baraka na nguvu ya laana.
The power of blessings and the power of curses.
Sasa nguvu ya baraka
And the power of blessings,
kwa kuwa ni nguvu ya kuinua,
because it's a power to elevate.
na ndiyo maana sasa Kristo Yesu
That's why Jesus Christ,
alikuja ili kuhakikisha tunabarikiwa,
he came to make sure that we are being blessed,
ili kutuondoa sisi kwenye chini ya nguvu za laana.
so that to shift us under the power of curses.
Ndio maana maandiko yanasema sasa ndani yake tulibarikiwa.
That's why the scripture says, in him we are blessed.
Katika Waefeso sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 3,
In the book of Ephesians chapter 1,
tulibarikiwa ndani yake Kristo Yesu
we were blessed in Jesus Christ in all things.
kwa vitu vyote. Lakini hilo halituondoi sisi kufanya vita.
But that does not restrict us to fight the war.
Umebarikiwa ndio,
You are blessed, okay,
lakini uko katika vita.
but you're still in warfare.
Kwa kuna changamoto unaweza ukapitia, sio kwa sababu hujabarikiwa,
So you may even pass through in some challenges. It's not that you have not been blessed.
ni kwa sababu uko katika vita
It's because you're still in war.
na unatakiwa ushinde vita.
And you have to conquer the war.
Sawa sawa.
It's okay?
Sasa vita vyetu
So our warfare,
ni dhidi ya nguvu za laana.
it is against the power of curses.
Na nimesema laana ni nguvu inayokurudisha nyuma.
And I have said the curse is a power which restricts you not going ahead.
Laana ni nguvu inayokuzuia usifanikiwe.
The curse is a power which restricts you not prosper.
Sasa
So therefore,
uko katika vita,
you're in warfare.
na ukishakuwa katika vita sasa
And when you are in warfare,
unatakiwa ujipange jinsi ya kushinda.
you have to prepare yourself how to conquer.
Lazima uwe na plani ya vita.
You might have a plan for warfare.
Sasa wana wa Israeli walikuwa na hiyo plani
And Israel's people, they had a plan
kwamba Musa atapanda mlima
that Moses will go on a mountain and some of people.
na baadhi ya watu, alafu Joshua na wengine watakwenda vitani.
And Joshua with the rest will go to warfare.
Musa alipoinua mikono yake juu,
And when Moses held up his hands,
sasa na wengine waliendelea kushinda.
and the rest were continuing conquering.
Praise the living God.
Atukuzwe Mungu anayeishi.
Kwa hiyo sasa,
So therefore,
kama unataka kuendelea kushinda,
if you want to continue conquering,
kuna gharama za kushinda.
the least costs to conquer.
Na Yesu anasema yoyote anayekwenda vitani lazima apige gharama.
And Jesus said, whoever going to war might calculate the cost first.
Kama unataka kufanikiwa
And if you want to prosper,
na haujakubaliana na mpango wa gharama,
and you have not agreed with the plans of cost, you have not yet decided to prosper.
hujaamua kufanikiwa. Praise the living God.
Atukuzwe Mungu anayeishi.
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Let me give you an example.
Wanaopenda vitu vya bure ni wengi.
Those who love free things are many.
Yaani wanaopenda vitu bila gharama, namaanisha hivyo.
Those who love things without cost.
Na wengi hao ndio wanaangukia kwenye mikono ya shetani.
And many of them are who are falling down in the hands of the devil.
Haleluya. Kuna ushuhuda mmoja niliusikiliza wa kusikitisha, lakini ila sipendi usikitike.
I had first testimony which I listened it, but I don't want you to get sorry.
Sasa ule ushuhuda niliusikia hivi, anayeshuhudia ni kanisani, anashuhudia kanisani mahali fulani, sitaki kutaja makanisa ya watu, lakini anashuhudia.
And that testimony was, one was testifying in the church at a certain place. I don't want to mention of the church of people, but was witnessing.
Yule anayeshuhudia anasema alikuwa Freemason.
And the one who was giving testimony, he was in Freemasonic.
Anasema alikuwa Freemason.
And he was saying that he was in Freemasonic,
Sasa akawaambia wale, amepewa mic, amesimama kama hivi, akasema nataka kutoa siri nzito sana.
and he was given a microphone and saying, I want to give out a great secret.
Sasa watu wakasikiliza sawa sawa.
And the people were listening in an attentive way.
Nataka kusikiliza hiyo siri nzito nini.
They were about to listen such kind of biggest secret.
Akasema kazi alizopewa kule Freemason.
And he said, what was given to do there in Freemasonic,
Sasa ameokoka, lakini alikuja kuokoka sasa.
but he became to born again.
Lakini anasema kazi alizopewa kule Freemason,
But he said, all people who are dwelling there in Freemasonic,
alipewa kazi ya kudili na waganga,
he was given a work to deal with witchcrafts, witch doctors,
wachawi na wachungaji.
and pastors.
Sasa
And therefore,
hilo la waganga na wachawi halikunisumbua sana,
that thing about witch doctors and witchcrafts, it didn't even take into consideration.
ila la wachungaji ndilo nililotaka kuelewa zaidi.
But about pastors, I required to get understand more.
Akamtaja mtumishi fulani hapa Tanzania,
And he mentioned a certain servant of God, and he said we were together with him
akasema tulikuwa naye kule Freemason.
there in Freemasonic.
Na kazi yake aliyopewa kufanya.
With his work was given to do.
Aliulizwa akasema, yeye pia yani yeye alikuwa kwenye hiyo kamati ya kudili na wachungaji.
And he was asked, and he said, he was in that committee to deal with pastors.
Kwa hiyo ule mchungaji akaulizwa, unataka nini?
And that pastor was asked, what do you want?
Akasema mimi nataka hela.
And he said, I need money.
Basi akaambia hiyo sawa, tutakupa kazi,
And they told him that it's okay. We are going to give you a work.
nenda ukusanye.
Go and collect up.
Haleluya. Nenda ukusanye uzoe michanga mahali,
Go and collect up some sands somewhere.
alafu hiyo michanga itatangazwa ni ya miujiza, udongo.
And those kind of sands will be declared that it is miracle sands.
Alafu sasa watu watauziwa
And you will sell to people by using spoons.
kwa vijiko. Nenda ukasombe, leta hata lori ngapi.
Go and collect up even some kind of cars.
Kwa hiyo ndicho kilichofanyika.
And that is what happened there.
Sasa akasema
And he said,
hayo maelekezo ya hiyo michanga ni ya kwao Freemason.
those instructions about that sands is from Freemasonic instructions.
Kwa hiyo na wale wanaonunua hiyo michanga wanasapoti Freemason.
And even those who are buying those sands are supporting Freemasonic works.
Na yule mtumishi naye yumo Freemason.
Even that servant of God is also supporting the same work.
Nikasema aibu ya nini?
And I said, what kind of shame?
Ni aibu kabisa.
It's shame.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni aibu kabisa.
It's very shame.
Lakini hayo yote yanazaliwa na jambo moja tu,
But all of those are being born with from one word,
kupenda vitu bila kuwa tayari kuingia gharama.
to love free things without any cost.
Kupenda utajiri bila kuingia gharama.
To love wealth without any cost.
Hivi kweli mtu anaweza kukuuzia utajiri kwa mchanga wa kijiko?
Is there anybody who can sell to you a wealth by using sands?
Hata akili ya kawaida tu inakukatalia, si ndio? Huo ni ushirikina.
This is kind of witchcraft.
Nije tu nikuuzie kwamba bwana wewe nunua majivu, nenda paka paka, umeshakuwa tajiri.
How can I come and then telling you, may you buy this sand and then you may go and you become rich.
Alafu unanunua kwa shilingi labda 2,000, hata kama ingekuwa ni 5,000.
And then you buy by using maybe 2,000 Tanzanian shillings, or even if it is 5,000 Tanzanian shillings, how will you become rich?
Kweli utapata utajiri kwa kitu cha kununua 2,000 au 3,000 au 4,000 au 5,000?
By
Lakini yule anayekuuzia ameshapiga mahesabu.
But the one who is selling to you has already calculated the cost.
Anajua akipata wajinga elfu, elfu mara elfu atakuwa na shilingi ngapi?
When he got ignorance, 1,000 ignorance people
Elfu mara elfu itakuwa shilingi ngapi?
times 1,000 shillings, how much it become?
Elfu mara elfu ni shilingi ngapi? Milioni 1.
1,000 times 1,000, it's become 1 million.
Akipata wajinga elfu ana milioni amekunja.
Has already took a million.
Akipata wajinga 2,000.
And one, he get 2,000 ignorant people.
Unajua wewe unaweza ukajitetea ukasema labda mimi si mjinga bwana.
You can even pursue yourself that you are not an ignorant.
Mimi nakwambia hivi, kama hujaongozwa na Roho wa Mungu utakuwa mjinga tu.
If you are not being led by Holy Spirit, you will be an ignorant.
Kuna mahali utashikwa tu.
There is a certain corner that will catch you.
Sasa ukipata wajinga 2,000 na laki milioni,
So when you get 2,000 ignorants, you have 2 millions.
kwa nini usimkuta jamaa amejenga hoteli la kisasa anatembelea gari kubwa?
Yeah? You will find someone has already built up a biggest hotel and ride and driving a biggest car, because his worker will be looking.
So kazi yake kubwa itakuwa ni kuwapata wajinga waku. Unataka utajiri, nunua bwana hiki.
Do you need wealth?
Nenda kajipake, tayari utakuwa tajiri.
You have to buy this. It's already, you're going to be a rich one.
Wewe tayari umeshafanyika mjinga wa yule, umeshakamatwa, unatumikishwa.
You're already being catch up.
Mtu mmoja anisaidie kusema amen.
May one say amen.
Sasa mafanikio yana kanuni.
So therefore, Prosperity has got its principles.
Soma Biblia uelewe.
You have to read the Bible and then get to understand.
Walipewa kanuni.
They were given instructions.
Ha? Yesu mwenyewe alifuatwa na shetani akaambiwa, Bwana, ukinisujudia tu mimi, yani kila kitu unacho, magari unayo, nyumba unazo, kila kitu unachotaka.
Even Jesus himself were being followed by the devil. And he said, all things you have, you have got, you have cars, you have all wealth in the world.
Akakataa. Kuna mtu kweli atakuja kukupa hela kwa sababu umempigia goti tu, asiwe na kitu anachokihitaji?
Is there anybody who will give you some money because you have bent before him or her without any work?
Yesu ni mjanja, akajua hapa
Jesus is very wise, and he knew that these people,
shetani umepiga wrong number.
you devil now, you have called the wrong number.
Mimi mojawapo sikubaliani. Sikubaliani kabisa. Kabisa.
I don't agree with that things. For sure.
Kabisa.
For sure.
Mimi nishawahi kushuhudia nikasema nilifuatwa na Freemason.
And I testified here. The Freemasonic, they followed me and they told me I have to join in Freemason.
Nikaambiwa niingie Freemason. Nikubali. Alafu atanifanya mimi kuwa tajiri.
And they will make me to be a riches.
Atanipa magari na manyumba.
They will give me a cars and houses.
Sasa nikawaambia
And I told them, if
kama mmenifata kwa shughuli hiyo
you're following in that activity, so that you want to buy me and then give me cars and houses.
ili mninunue mnipe nyumba na magari, ni kuonesha basi hiki nilicho nacho kina thamani kuliko cha kwenu. Kuna vita vingine unashinda tu kwa sababu umejaliwa kuwa na akili.
There are some of the things you conquer because you are very wise.
Lakini ingekuwa mjinga hawezi kufikiri.
And if you become ignorant, you cannot think.
Hivi kweli mtu aje akwambie tu kwamba wewe bwana, wewe tukubaliane, wewe sasa mimi nitakupa gari, nitakupa nyumba, nitakupa hiki, nitakupa kile.
Take an example, someone come to you. And once we agree, I will give you house, I will give you cars.
Kwa kuwa uvivu na uzembe umekufunika, unakuta unakubali kama mjinga.
And because laziness has covered you, you agree with ignorance.
Bwana mimi nahitaji. Yesu akasema no.
And Jesus said, Hapana.
Mali za Mungu haziji namna hiyo
The wealth of God does not come in that way without working hard.
bila kazi. Hebu sema kazi.
Say work.
Sema tena kazi.
Say again, work.
Kwa hiyo
So therefore,
ukitaka kufanikiwa katika Mungu kuna kanuni za Mungu.
once you need to get prosper in God, there are principles of God.
Ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 11, hebu angalia hapo.
Deuteronomy 8. Deuteronomy 8,
Na anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usimsahau Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri.
11.
Kwa Mungu anapotaka kukupa utajiri anakupa kwanza nguvu za kupata utajiri. Hebu soma hapo.
Yes. Can you come up with the book? Sorry.
Deuteronomy chapter 8 verse 11.
Deuteronomy.
Sio hapo?
The Bible says, beware that you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today, lest when you have eaten and are full and have built beautiful houses and dwell in them, and when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied. When your heart is filled up and you forget the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage.
Yes. Kwa Kiswahili.
Kumbukumbu la Torati 8:11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu. Ili 16.
Mstari wa ngapi umefika? Luka 18.
18 nasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amen. Soma tena kwa Kiingereza.
18, verse 18.
Yes.
And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant with which he swore to your fathers as it is this day.
Sasa hapa kuna mambo mawili makubwa.
So therefore there are two things, great two things.
Na nguvu za kupata utajiri na kuliimarisha agano la Mungu kwenye maisha yako.
The power to get wealth and to establish the covenant of God in life.
Ngoja nikwambie, Mungu akikuita ukiwa maskini,
Let me tell you, when God called you while you were poor,
maana yake anataka kukufanya kuwa tajiri.
it means that he wants to make you a rich one.
Sababu asipokutajirisha,
And if didn't give you wealth,
agano la Mungu litakuwa dhaifu mikononi mwako.
the covenant of God will be wicked in your hands.
Si unanielewa hapo?
I don't know whether you understand this.
Agano la Mungu haliwezi kuwa imara mikononi mwa maskini.
The covenant of God cannot be well in the hands of the poor.
Maana yake maskini kuna vitu hata vifikia kuvifanya.
It means that the poor, there are things which will fail out to do.
Sasa lazima Mungu ili aliimarisha agano lake kwenye maisha yako, lazima ayainue maisha yako.
So for God to establish his covenant might uplift your life,
Lazima akutajirishe.
might give you wealth.
Tuko wote pamoja? Jana nikupe mambo mawili matatu ya kidunia.
Let me give you 2 to 3 things from God has blessed Israel.
Mungu amebariki Israeli, si ndio? Ni taifa dogo sana, si ndio?
It is the smallest nation, but
Lakini ni taifa lenye uwezo mkubwa.
it is the nation with highest power.
Ni taifa lenye uwezo mkubwa kivita.
It is a nation with highest power when it comes in the things of warfare.
Hello?
Hello?
Ni taifa lenye nguvu kijeshi.
It is a great nation in terms of troops.
Alafu pia Mungu akaibariki Marekani.
And God also has blessed
Marekani ile imebarikiwa kwa niaba ya Israeli.
United States on behalf of Israel
Akaifanya Marekani kuwa na nguvu kijeshi.
and has made it to be power in terms of troops and soldiers.
Sawa? Haleluya. Sasa njoo yaangalie mataifa mengine yanayozunguka.
So come and look other nations
Wana maadui wengi sana.
that have got so many enemies.
Amen. Wana maadui wengi sana
They have got so many enemies.
ambao wale maadui wanapigana nao kila siku,
Where they fight with them every day,
lakini hawajawahi kuwashinda.
and they have never ever conquered thee.
Maadui ni wengi, wao ni wachache tu,
Enemies are so many, but they are very few.
lakini maadui zao wanawaogopa.
And their enemies, they get fear to them.
Anaweza akapigana na mataifa hata 6, 7 kwa wakati mmoja.
They can even fight with 6 to 7 nations to one time.
Tanzania mwaka 1978 watu walienda vitani
In Tanzania in the year of 1978,
ya Idi Amin, si ndio?
During
Watu hawakujifunga magunia,
Idi Amin, people they covered themselves with.
Watu hawakulala na njaa. Waliokuwepo wakati ule wanaweza kutusimulia, si ndio?
And people they slept without have a meal.
Kuna watu walijifunga magunia.
The people who were there, they can even testify to us.
Eh? Hakuna.